At the Council of Governors, the current plan, which provides that monies collected from the hospital is put in the consolidated fund, disadvantaged counties as they have to use it for other activities when it's sent back from the Treasury. Now off to another story. The detective, let's just take a look at that report. The National Counter-Terrorism Center has partnered with various regional development authorities in the country to build resilience among communities with a view to countering terrorism and violent extremism. Now, NCTC Director Njenga Miri said that various youth and women groups in piloted counties would be supplied with assorted working tools to enable them carry out their businesses and enterprises. Now, the director, who was in Kilifi County, further said the program was implemented through funding from the European Union and was aimed at discouraging beneficiary groups from joining criminal formations, including terrorist groups. He said a similar program was being piloted in Baringo, Kisumu, Isiolo, and Busia counties.
Very good.
Asante. Pole pole. Haya.
Moyo.
Baada ya kupata hivi vitu vitaweza kutusaidia na tutaweza kufanya hiyo kazi, na pia tungetaka nyinyi muende mkuwe ambassadors wetu kwa mambo ya usalama, mambo ya usalama, manake hata hii unajua huu uchumi is like food security kwenu, si namna hiyo? Manake mkishapata hii mtapata angaa kitu cha kuwekea watoto kwa meza, si ndivyo hivyo? Kwa hivyo na food security na usalama huu mwingine zina uhusiano. Kwa hivyo wakati tunasaidiana tunaondoa na kufukuza umaskini.
Sisi kama shirika la Pwani tumeandikia proposal tukiwakilisha vikundi kadhaa, karibu kundi 30 za hizo magroups, ambaye tumeona mara mingi mambo ya usalama ya chakula na usalama ya binadamu inaambatana pamoja. Kama tumesema mara mingi tukisupport usalama ya chakula through livelihood, usalama zingine zote ambaye zinaweza fuatilia.
Now, as the first